Jesus in you, there's the way that you never be able to manifest what God has invested in you.
Kuwa na Yesu ndani yako, kuna namna ambavyo huwezi kudhihirisha kile ambacho Yesu ameweka ndani yako.
Wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa, wanapotea kwa kuwa hawajui.
They are destroyed for the lack of knowledge. They are destroyed because they don't know.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye.
There are things that you must do.
Inawezekana mtu kabisa ni mfanyabiashara.
Maybe you are a businessman.
Na unajua kuna kitu ambacho unatakiwa uelewe.
There are things that you must understand.
Kuna kitu ambacho unatakiwa uelewe.
There are things that you must understand.
Kuna kitu ambacho unatakiwa uelewe.
You must understand.
We are the kings and we are the kings and we have to ride horses.
Sisi ni wafalme na
We have to ride horses.
lazima tutembee kwenye farasi.
We are the king, we are the prince and princess in the kingdom.
Sisi ni wafalme, sisi ni wana wa wafalme kwenye ufalme wa Mungu.
We have to ride horses.
Lazima kutembelea kwenye farasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini mwenye hekima anasema watumwa wanapanda farasi, wafalme wanakwenda kwa miguu.
But the wise man says, the slaves are on horses and kings are walking on foot.
Sisi kama wana wa Mungu, maanake tayari kuna uwezo wa ziada tunao.
We are sons of God. There is an extra ability that we have.
Haya mambo hatufanyi tu kwa nguvu zetu, kuna nguvu ya Mungu iko ndani yetu.
We don't just do by our own strength. We have the power of God in us.
The way we look things, it has to be different.
Vile tunavyotazama vitu lazima iwe tofauti.
The image that we are creating in our mind,
Picha tunayotengeneza kwenye akili yetu lazima iwe tofauti.
it has to be different. With the way that we think, it has to be different.
Vile tunavyofikiri lazima iwe tofauti.
If you believe that you are a great person, you have to think greatly.
Kama kweli unaamini ya kwamba wewe ni mtu mkuu, lazima ufikiri mawazo makuu.
Amen. If you believe you are a great man, the way you think, it has to be the way of the great man.
Amen. Kama unaamini wewe ni mtu mkuu, vile unavyofikiri lazima iwe njia ya mtu mkuu.
The way you talk, the way you are doing things, the way you are planning things, you don't plan things according to your outside.
Unavyoongea, unavyofanya vitu, unavyopanga vitu, haupangi vitu kulingana na nje jinsi ulivyo.
You are planning according to your inside.
Unapanga kulingana na ndani yako, ndani yako jinsi ulivyo, ndani jinsi ulivyo ndani, jinsi ulivyo ndani.
According to your inside. According to your inside. According to your inside. Kwa nje wanaweza kaona tu huyu ni mwanamke tu, mwanamke tu, lakini ndani yangu kuna uwezo ambao Mungu ameuweka na mimi nimeujua.
Outside, I'm just a woman, but in me there's an ability that God has put, and I have known it.
My focus it is to manifest or to release or to give out what God has invested in me, so that this world will know I am the partaker of the grace of God.
Malengo yangu ni kudhihirisha na kuachilia na kutoa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ili dunia hii ijue mimi ni mshiriki wa neema ya Mungu.